Yo, yo, mambo vipi wana Swift Media? My name is MJK and of course I'm here tonight kwa sababu ya one of the biggest stories ambazo zina trend sana kule mitandaoni ambazo zinamhusu mtangazaji Lynn Ngugi, na kama nilivyokuwa nimewaahidi hapo awali ni kwamba tutakuwepo live hapa siku ya leo tukizungumza mambo yote ambayo yalitokea na Lynn Ngugi, ni kwa nini aliondoka pale Tuko. Of course unafahamu amekuwepo pale kwa muda wa miaka 4 mpaka ikafikia muda wake wa kuondoka pale. Kwa hiyo hayo ni kati ya maswali ambayo watu wengi wanajiuliza, hivi ni kwa nini Lynn Ngugi aliondoka pale? Kwa hiyo mtazamaji, kile ambacho ningekuomba uweze kufanya ni uendelee kutune in hapa Swift Media kwa sababu tutakuwa tunazungumza mengi sana kuanzia sasa hivi in the next 2 hours tutakuwa hapa tunafanya recap, na pia kama una maoni au unataka kuzungumza kuhusiana na kile ambacho Lynn kilimsababisha yeye kuondoka pale Tuko, na pia kama unataka kuzungumza hapa live on camera, naomba basi usogee hapa karibu. Of course kuna link ambayo tayari mwelekezi wangu amekuwekea hapo ili upate kufungua hiyo link na kujoin hapa na kupata kuzungumza nasi moja kwa moja. Kwa hiyo tutaanza na kusikiliza kile ambacho Lynn alikisema baada yake kutangaza wazi kwamba ameondoka pale Tuko, and of course aliweka hiyo video leo. Kufikia muda huu ina views karibia 100,000 na ina trend namba 21. Tutaanza kwanza kumsikiliza Lynn alichokizungumza baada yake kushare huo ujumbe siku ya leo.
Mean. And also hata kabla tuanze, thank you so much Westwood Hotel, ndio nafilmia hii video hapa, for even accepting to give me this space. I will be seeing this space more often. Hapa ndio saa tutakuwa tunafanyia show. So thank you so much, Westwood. You guys, you can check them out. They have amazing accommodation, restaurant, conference rooms. Just make sure you check them out. Once again, asanteni sana watu wa Westwood Hotel. Yeah, now on to the much awaited video. Guys, I'm a bit nervous. We nimezoea kukuwa na watu hapa na pale, lakini we have to do this. Where are you going? Before we get to where I'm going, I just want to say thank you so much for your overwhelming support. Honestly, I never knew. I never knew I had such an amazing, loyal fan base. I have been emotional. Hata nimehepa nikatoka Nairobi kidogo, but I'm truly grateful to each and every one of you who has held my hand and for your comments, your emails, hata DM, Instagram, Facebook, nikiingia, all I see is positive vibes. And I know it doesn't always happen. So this is not something I take for granted. I want to thank you from the bottom of my heart. And I want to give glory to God. I'm always saying, me, I'm loyal to the giver, not the gift. God has been faithful. God is gracious. This journey nilianza tu mimi na yeye, yani ilikuanga tu ni mimi na Mungu, and I'm glad bado tunaendelea mimi na Mungu. So for me, everything I do, all the milestones, anything I achieve, I will always say glory goes back to God. I never want to take God's praises. He's the reason I'm sitting here even talking to you. He's the reason we've been able to do amazing stuff. And he's also the reason I was in Tuko in the first place. So as always, loyal to the giver, not the gift. Si ni sawa? Aya basi. So it's no surprise I left Tuko after 4 years. Nakumbuka nikiingia huko, you guys, you know the backstory of how I joined Tuko, my amazing friend, my brother, the legendary Edwin Ochieng, the connection, and how he has been such a destiny helper in all this. Na msijali, sisi na Edu hatutaiachana, sawa? So let that not bother you. I've seen those questions, hatuachani, so don't worry about that.
Wow. And of course, hiyo ni the first introduction ambayo aliifanya, and of course amepata nafasi pale Westwood Hotel ambayo iko hapa jijini Nairobi. Kwa hiyo atakuwa akifanyia shows zake zote pale. And of course Edwin Ochieng ambaye ndiye amekuwa director wake tangu akiwa Tuko mpaka sasa hivi anadai kwamba hawaachani hata kidogo, kwa sababu unafahamu hawajajuana leo, walijuana wakati ambapo walikuwa kule upande wa shule, walikuwa wakisoma pamoja. Naona Stacy anasema ongea Kiswahili, Kizungu inapita. Okay, so Stacy nitakuwa naeleza akizungumza kwa Kizungu nami na translate kwa Kiswahili. Kwa hiyo ningependa tuendelee kusikiliza mazungumzo yake Lynn. Iwapo kuna kitu ambacho haukielewi, ningependa uniambie hapo chini, lakini pia kama unataka kutoa maoni yako kutokana na historia ya Lynn kuondoka Tuko, kuna hiyo link ambayo iko hapo kwenye sehemu ya comments. Ukifungua hiyo link itakuleta hapa direct, live and direct, and of course utapata kuzungumza nasi si live hapa Swift Media.
But you all know the journey of how I joined Tuko and now I'm leaving Tuko. It's the end of the road for me and the beginning of another. And I think growth is inevitable, to use ile term kila mtu anaelewa, growth is inevitable. I felt like I reached a point where I needed to go out there and spread my wings and definitely bring, I'm really personal with the content I bring. For me, it's never about money. It's never about anything. It's knowing I get the opportunity in this life to sit across people and they get to share the deepest stories of themselves. Yeah. So I love what I do. I'm not stopping with what I'm doing.
Yep.
Hata kama nimetoka Tuko. And I just want to say thank you to Tuko for even the opportunity. Guys, we did amazing stuff together with my team, Edu, Devi, Yuka, Bebeto, Kevin Phillips, Chebet. We did amazing things together. And for me, that will always be one of the most wonderful chapters of my life. And I really want to say thank you to my former boss, Mr. Saveli Barashkov. You guys will see him. Whenever we did the videos, he would always appear as the executive producer. That's Saveli. And I want to say thank you to that amazing human being for believing in me when I joined that place. I think I would definitely not be, not that I wouldn't be here, but he has played such a huge role in helping me sit where I'm sitting, because he was always the guy that would support my ideas and be like, Lynn, do it. Let's try. I don't remember a time where he said no. To be able, I don't even call him boss, I call him my leader, because he was so passionate also with the kind of work I was putting out. So Mr. Saveli, thank you so much for your amazing contribution in my career, in my dream, in helping me become Lynn Ngugi. I made a joke to my friend and I said, if I ever write a book, an entire chapter would be dedicated to that man, because he fought for my career and he fought for this dream of mine, and he was passionate about what I was doing. So thank you so much. And also to all
Wow, you don't burn bridges. Kwa hiyo ukitoka pahali ni vizuri kuhakikisha kwamba unawashukuru wale wote ambao walikupigania kuhakikisha kwamba uko pahali ambapo uko siku ya leo. Kwa mfano, kuna hii story kubwa ambayo ilikuwa ikitrend hivi majuzi ya huyu jamaa wa 18K ambaye alilipwa rent na Jalango, baadaye akaja akaanza sasa tena matusi na vitu kama hivyo mitandaoni. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanakemea hicho sana. So unaona Lynn ndio alisaidiwa, lakini siku ya leo anasema kwamba kama sio yule boss wake hangekuwa amekaa hapo alipokaa siku ya leo. Kwa hiyo anawapa big shout out sana kwa kile ambacho walichomfanyia na kubadilisha maisha yake na kuhakikisha mpaka siku ya leo anakalia hicho kiti ambacho anachokikalia na kuhakikisha kwamba career yake bado inaendelea. Sasa Lynn aliendelea zaidi kuzungumza kuhusiana na story yake kuondoka pale Tuko.
other people in and outside Tuko who were also very helpful towards the journey. Mine is not to burn bridges, of course, but it's also important for you to know when you are serving a purposeful life, it's important to know where your journey ends and where another one begins. Si ni sawa? Yeah, so I don't want to make this video long. Ati tuende hivi, turudi hivi. Yes, I have left Tuko, and where I am going, si mbali, niko tu hapa. You see this channel where you are watching this content from, this is the Lynn Ngugi channel. And even before I start, Juzi we were at 40K subscribers. Waking up to almost 90K subscribers for me is, it's just a confirmation that I'm on the right path and the kind of content. I am never scared of starting from scratch. I mean, started Tuko Talks from scratch. Started
Wow. Mtazamaji, umesikia ameondoka Tuko, lakini haendi popote, yuko tu hapa hapa kwenye channel yake ya Lynn Ngugi. Kwa hiyo maswali mengi yalikuwa, oh, Lynn ameondoka Tuko, oh, anaelekea wapi sasa? Kwa hiyo majibu yako sasa, Lynn yuko hapa hapa kwenye Lynn Ngugi channel na atakuwa anakuletea stories nyingi ambazo of course alikuwa akizifanya pale, and of course tumeona ameanzisha kitu kama vile podcast, anahoji watu pale, wanafanya mahojiano na baadaye anawekwa hapo kwenye channel, and of course Westwood wamekuwa waki host. Naona Lucas Kinyanjui anasema twakusikia bro, thank you so much Lucas. Kwa hiyo kama unataka kuzungumza hapa live on camera, basi uta comment hapo chini, alafu nitakupa link ambayo utajoin hapa upate kuzungumza nasi, utuambie ulikuwa unamkubali Lynn na ulikuwa unamchukulia kama mtu aina gani na unahisi amebadilisha maisha ya watu kwa kiasi gani.
Tales of Wanjiku from scratch, Inspire Kenya from scratch. And I'm never scared of starting from scratch because I know when God gives you a gift, He takes care of you. And no one is you. That's your power. So for me, I'm never scared about, oh, sasa nitafanya nini, because I know who the giver of this gift is, and I've never double checked, doubted, maybe probably thought that, oh, I can't do this, I can't do this because this gift came from Mr. Sijui nani na nani. No, this gift, and I want to be very intentional and deliberate when I'm saying this. This gift came from God. And funny thing is, there are people who will always try and say, oh, if it was not me, there would not be Lynn Ngugi. No, that's wrong. If there was not God, there would not be a Lynn Ngugi. It's him and then me. He is the giver and there's a gift. Even when people say at him, she wouldn't be where she is kama si sisi. For me, that's a bit, it's off. Because I am where I am because God wanted me to be where I am. And many people, you know my journey. I have not been privileged enough to come from a background where hauteseki. Mi nimeteseka. Mimi sijui ni nini saa hii dunia inaweza nionyesha yenye mi sijaona. Kuongea tu kweli, sijui ni nini dunia inaweza nionyesha saa hii yenye sijaiona. So if it's the strength to persevere, to push on and start something again from scratch, I want to do it. Someone special was reminding me the other day, Lynn, itakuwa ngumu. Of course, no one said that anything can be easy. There's nothing easy. Hata wewe penye unawatchia this video from, you are facing a couple of challenges. But aliniambia kaende, kaende. So this is it for me. Kuna mtu kwanza aliniambia jana after nimepost picha, I think I'll get the screenshot for that. Aliniambia, Lynn, please tuambie kwenye unaenda. Please, please, please. You're already a public figure, and once you become a public figure, at you are no longer accountable to your own life. And I was like, Jesus, ndio huyu mimi sasa. I am telling you exactly where I am going, and where I am going is here. I would never get here, first, if it was not the grace of God, and second, if it was not for everyone who believed in me. All the people who shared their stories with me at Tuko, I value you. They were not the easiest stories to handle, but they were some of the most impactful stories that I have ever done. So I value you. I appreciate you. I thank God for you. Thank you even for trusting me with your stories. The homes I've entered, the tea we've even had together sometimes, the people I have sat across and cried. We are still going to do that because I believe there are so many untold stories in this country that we have to tell, and we've not even started yet. So all I ask you to do, guys, is to support me definitely by just subscribing at this channel, and any other kind of support that you think you are able to offer, I am saying yes. So feel free to do it, and also pray for this channel. I made a joke at this year. This channel will have around 500K subscribers. I know it's overstretched, it's far, but who said we can't dare? Who said we can't dare? Show me.
Yep.
So all the contents that you guys, you know me for, we are going to do that in 10 times bigger. So don't be surprised that Lynn anaenda wapi. I have a lot of people in my email that are like, "Lynn, you left without telling me my story." No, we are going to do it right here on this channel and on this platform. Sindio? I want to conclude, but before I do, one of my fans, and I'm doing this with her permission, received so many emails, but one of my supporters by the name Angela Mwaniki wrote me a very nice email, and I told her, allow me to read this when I am doing my video, because I felt like the words, her words, she wrote something and then she left me a poem, and I felt like this is something that I really wanted to hear. So doing this with Angela Mwaniki's permission, and she was like, "Dear Lynn, how are you? Congratulations on the beginning of the rest of your journey. May God guide you and bless you. I began writing this email with the intention of asking you if you miss the red chairs so that I may help you buy some. Then God reminded me that when He gives us a blank canvas, we need not paint the same paintings we have painted in times past. Instead, a blank canvas is a great opportunity to start something new. All the same, please send your M-Pesa number that I may buy you some tea." And the tea was good. Thank you, Angela. So moving on to the poem. This is by Angela
Du, jamani, leo unasikia kiasi gani Lynn na Die Hard fans. Kwa hiyo inamaanisha kuna shabiki ambaye aliona anaondoka, akaamua basi lazima atamnunulia chai. Na basi Lynn anadai kwamba chai ilikuwa sio kidogo, ujue ilikuwa ni chai nzito ambayo kwa kweli hata ukisikia yeye mwenyewe akisema kwamba ilikuwa chai nzuri, basi itakuwa ilikuwa chai nzuri. Niambie mtazamaji, unamkumbuka Lynn kwa kipi na unamzungumzia Lynn kama mtu aina gani? Lakini pia ikiwa unataka kuzungumza nasi hapa live on air, naomba uweze kurequest live hapo kwenye sehemu ya comments. Kuna link ambayo of course inapita pita hapo, unaweza ukarequest live chat hapa na upate kuzungumza nasi, utuambie unakumbuka Lynn kwa kitu kama gani na ni kipi ambacho kinakufanya basi utamani sana kuona kazi ambazo alikuwa akizifanya pale Tuko. And of course pia tutakuwa tunazungumza story ya mwisho ambayo alifanya airing pale Tuko.
Mwaniki. She says, "Here's a poem I wrote a long time ago, Metamorphosis. I can feel myself come from a fluid mass. I am taking shape. There is a hard shell around me. I sway and dance in the wind. At least that's what I think I'm doing. Now there is less fluid and more me. I cannot wait to see what I look like. It's dark in here. I can hear it. There is life out there. I am not alone. This hard shell won't let me out. I give up. I'll just grow up in here. I can feel myself changing. I am falling out. I am awkward and green. I think I have too many legs on this trunk of a body. I am walking. To tell you the truth, I'm not sure how I do that. I guess the fluid in my body flows in the direction I should go, and then my many legs make it happen. It's a good thing. It gives me freedom. There is a lot of green pasture around me. I can see birds pick at some of my brothers and sisters. Am I next? She hides. If I carve into a ball, will they see me? Or maybe I should bow into the pod, or dare I climb that tree? If I do so, will the ants get to me before the birds? Too many options. I will just take one and go. I need to protect myself from the elements. No more prickly thorns or grass blades that cut my skin so. No more wind pushing me this way when I want to go that way. No more sun that burns bright to scorch and burn my skin. What's the smell? Is that roasting meat I smell? Oh no, I'm roasting into the heat. Let me crawl to the nearest leaf for shade. I am so hungry. Just a little bite of this leaf before the sun comes out again. Spin, web, spin. I have spin a web. Like the web that's forming around my body. It does a nice job of shielding me from the elements. I think I need more web. Yes, that's much better. It's getting big and puffy. I should be happy. I am comfortable, yet I'm beginning to feel confined. I need to stop spinning the web, but I cannot. I have lost control. The web is now covering my head. I'm falling asleep. I have been asleep for a while. I'm up now. I need to stretch. Guys, let's do this again. I have been asleep for a while. I Up now. I need to stretch. I'm getting too big for this space. My growth is causing crack in the system. I have a propensity to push through as though my life depended on it. There goes my head. Now the rest of me needs to follow. Push. I can see my brothers and sisters start to fly. They look beautiful. Push. Is that the wings I am getting? Guys, it's that part for me. I have been asleep for a while. I am up now. I need
Wow. Imagine huyo ni shabiki ambaye aliandika huo ujumbe wote, yani hiyo poet ambayo alikuwa ameandika, na basi akaamua kwa sababu leo ni siku ambayo Lynn anatangaza kwa nini aliondoka pale Tuko, akaamua basi wacha ikuwe kama dedication kwake, amueleze ni kwa nini aliondoka Tuko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona kiasi gani mashabiki jamani walikuwa wanampenda sana. Na pia naona comments zenyu nyinyi wote ambao mna comment. By the end of this live video nitakuwa na big up na pia nasoma comments za wale wote ambao watakuwa wanatuma comments zao. Kwa hiyo kama unamfahamu Lynn, basi niambie unamkumbuka kwa kipi na ni kwa nini unahisi Lynn hangefaa kuondoka pale Tuko, kulingana na wengi ambao wanamzungumza Lynn, wanamzungumza kama mtu ambaye alibadilisha maisha ya watu wengi, and of course alifanya nchi kuaminia kwamba unaweza ukawa hauna leo na kesho uko nacho, umefanikiwa, umekipata. Kwa hiyo unaona kiasi gani watu walikuwa wanampenda na kumwaminia. And of course tunaendelea kusikiliza mazungumzo yake. Endelea kucomment hapo. Nitakuwa nasoma comments za kila mmoja ambaye atakuwa anatoa maoni yake.
to stretch. So Angela Mwaniki, thank you for allowing me to read your poem in public. That's just one of those emails that I get and I'm like, people care. I want to say thank you. And I also want to also encourage you. Whatever dream you are chasing, whatever career you are on, whatever your life purpose is, and mark you, sometimes your life purpose will force you to be alone for some time. Don't cave. Don't choose comfort over growth. Grow, spread your wings, bloom. Just go out there, take risks. Don't worry about what anyone will say. Don't worry about what nobody will say. This is your life at the end of it. You go to bed and the only person you answer to is your creator. So take all the risks you need to take in this world to make something beautiful of yourself. I am honored to have sat across hundreds of you and for you guys trusting me with your stories. And I am more honored to know we are going to tell thousands and thousands of stories until one day. I always say, me, my aim in this life, impact one life at a time. Even if my videos get 1 million views and only one life has been impacted, that for me is enough. So join me on this journey. Subscribe. Let me know, guys. I am a huge fan of feedback. There is the email right there. Hiyo ndio email iko hapo. Feel free to write. Send me your stories so that we can start sharing them. And I can tell you next week, this channel is going to be full of content. So stay tuned. Let's see where this journey takes us. By the grace of God, through grace, by faith, through grace, I know God has a lot of things planned for us. Thank you for your patience. I was not even going to announce mapema I'm leaving, but niliambiwa Lynn kuna tea. So nikasema the best thing for you guys, the best thing for me to do is to let you guys hear from first. I love you, I value you, and I appreciate you. And may God bless your hustle. May He bless the work of your hands. And as we always say in this channel, no matter what your hustle is, just be proud of it. There is no shame in hard work. So asanteni sana. May God bless you. May He take care of you. And tuonane next week kwa Lynn Ngugi Show. Si ni sawa? All right. Love you guys. Bye.
Wow. Mtazamaji, wewe umesikia mwenyewe kutoka kwa Lynn mwenyewe ambaye amezungumza sababu gani ambayo ilimfanya yeye kuondoka Tuko, and of course anapoelekea sasa hivi. Kama unataka kushare story yako kwake Lynn, of course ameshaweka pale, unaweza ukashare link. Kwa hiyo by the end of this video nitakuwa nasoma comments, niambie unatazama ukiwa maeneo gani, and of course pia comments ni nyingi sana kutoka kwa watu ambao walikuwa wanamkubali na wanampenda sana Lynn. Kwa hiyo nitakuwa nasoma comment moja baada ya nyingine, nikianza na comment ya Mungai Eve ambaye nadhani alikuwa ndiye mtu wa kwanza kutoa comment yake, ambaye anasema my role model right here, I love you mama. Lynn, kuna wakati ambapo nilikuwa nikizungumza na Mungai Eve ananiambia kwamba Lynn alikuwa ni mmoja wa watu ambao anawaangalia sana, watu ambao wanamuinspire sana. Kabla ya Mungai Eve labda kuamua kuingia kwa utangazaji, alikuwa akimwangalia sana Lynn Ngugi, vitu ambazo alikuwa akizifanya ili aamue ataingia kwa utangazaji na njia gani, ataanza kufanya nini. Kwa hiyo hao ni kati ya watu ambao alikuwa akiwaangalia sana. And of course kuna Abel Mutua ambaye pia amekuja hapa na kucomment na kusema sasa ni kutambariza kaende sana kwa sana. The Murayas wanasema keep going. Cecile Mwangi anasema you are one person who makes me believe that humility still exists. Keep shining a girl. And of course comments ni nyingi na lazima nihakikishe kwamba nasoma comments zote ambazo mnazituma hapa. Kwa hiyo kuna wale ambao wanatuma kwa WhatsApp number ya Swift Media, kwa hiyo zikiingia nazisoma live and direct. Naona Fred anasema don't choose comfort over the growth. The words is I needed to hear at the moment. You have helped me make a bold decision. The Wa Jesus family wanasema all the best on your new channel, you are blessed. Mwingine hapa anaitwa Josephine Mbuthia anasema I love how you acknowledge God in everything. It's such an outstanding thing. The sky is no longer the limit for you, Lynn. Keep soaring higher and higher, girl. Too much more blessing and life-changing experiences. Huyo anaitwa Justin Mbuthia. Comment nyingine hapa kutoka kwa Vini Ogana ambaye anasema any small act of kindness creates an endless ripple. Wishing you all the best in your adventure, Lynn. Wow, unaona upendo huko mtazamaji. Kwa hiyo watu wanasema kweli wanampenda sana Lynn, na comments of course zinaingia nyingi WhatsApp ya Swift Media, of course unafahamu pia Instagram, na pia zile ambazo zinakuja hapa pia nitakuwa nazisoma zote, au sio mtazamaji? Kuna huyu ambaye anaitwa African Tigress ambaye anasema so you are glowing aki more grease to blue. Okay. Mwingine anasema I was very sad when I learned you were leaving Tuko Talks a show, but now that I know you are doing great things and where to find you, I'm so happy for you. We follow you wherever you are. You do great things and you are an inspiration. Hope to meet you someday. May God always bless your work and may he guide you to even greater things. Huyo anaitwa Prince Wango. Nikija huu upande mwingine wa comments, nataka nisome kwa upande wa YouTube kidogo, nikianza na hii comment ya huyu ambaye anaitwa Israel, Israel anauliza who is Lynn? Okay, Israel Otieno anauliza Lynn ni nani? Lynn ni mtangazaji ambaye alikuwa akifanya kazi pale Tuko, and of course alikuwa anafanya show ambayo inaitwa Tuko Talks, na alikuwa anafanya interviews na watu ambao labda wanapitia vitu tofauti tofauti, lakini kuinspire watu wengi, story ambazo zilibadilisha maisha ya wengi. Kwa hiyo kwa mengi zaidi nitakuwekea link hapo ili upate kutembelea channel yake upate kuelewa mengi zaidi. Stacy hapa alikuwa amecomment anasema niongee Kiswahili, and of course kama kuna kitu ambacho hauelewi kwa Kizungu basi nitakuwa na kueleza, au sio mtazamaji? Kuna huyu ambaye anaitwa Elizabeth Matolo ambaye anasema Lynn, we love you, and of course unaona upendo ulivyo mwingi. Huyu naye anaitwa Lucas Kinyanjui anasema twakusikia bro. Thank you so much. Salute my brother. And of course Russo Mwangi anasema hi Majoka M. Inakuwaje Russo, uko freshi? Okay. Comment nyingine hapa kutoka kwa Trending Now TV, my brother, salute. Anasema Trending Now TV tuko locked. By the way, mtazamaji, niambie unatazama ukiwa maeneo gani, nitakuwa nasoma comment yako live and direct. Trending Now TV kwa mara nyingine anasema kazi fiti Majoka, thank you so much.
Trending Now TV do. Okay, anasema let's share friends this live event. Wow, thank you so much. Comment nyingine hapa kutoka kwa Mwakio Chari anasema we love you girl. Lynn, unaona kiasi gani watu wanakupenda. Trending Now TV anasema kazi fiti bro, thank you so much. Nicholas Kioko anasema niko huku pia, waambie wakuja kwangu. By the way guys, ingia kwa channel ya Nicholas Kioko, hakikisha kwamba una subscribe pale. Naona watu ambao wako hapa ni watu zaidi ya 50 ambao wanatazama. Thank you so much, and of course tuhakikishe by asubuhi tumevunja rekodi, au sio mtazamaji? Endelea kucomment hapo chini, wakati huu huo naendelea kusoma comments zingine nyingi sana. Nesi Kenya anasema you are on the right path. You are a big brand and this channel is going far. Road to 100K subscribers. By the way, channel yake ina subscribers wengi sana. Miriam anasema this girl is on fire. She is unstoppable. We will support you wherever you go. Thanks for the update. Wow. Nyingine hapa kutoka kwa Royan De Silva anasema I'm sure Jalango had something to do with this, and if so, may he be blessed for showing you the light. Wow, Jalango amewasaidia watu wengi sana. Nadhani ndio maana huyu Royan amekuja hapa na kuzungumza kuhusiana na Jalango kuwa kwamba alikuwa hapa, au sio mtazamaji? Endelea kucomment hapo, nitakuwa nasoma comments zenyu. Naona zinaingia kwa wingi sana. Wale ambao wanatuma comments zao kwa WhatsApp ya Swift Media pia naendelea kuzisoma. And of course kama unataka kuzungumza nami hapa live, naomba uclick hii link ambayo nakuwekea hapo. Utakuwa umejoin hii live na tutakuwa tunapata kuzungumza moja mbili hapa Swift Media, tutakuwa tuna chat, au sio mtazamaji? Wow. Nataka nirudi upande wa YouTube, nisome comments zingine. Musyoki Peter anasema she has really helped a lot of people, we love her. Thank you so much Musyoki Peter. And of course Nicholas amerudi tena hapa, my brother anasema thank you so much MJK, napenda jinsi unavyo grow bro. Thank you so much, bless you. Kama unataka kutoa maoni yako basi mtazamaji, hakikisha kwamba unatoa hapa, unaniambia, una comment, unatoa maoni, unaniambia ni kipi ambacho tubadilishe, na pia unamkumbuka Lynn Ngugi kwa kipi, au sio? Nataka niendelee kusoma comments hapa. Mbaka Kasti anasema it's how you acknowledge God in everything. For me, you are going far and all the best, Lynn. Wow, I hope Lynn anatazama hii video, kwa hiyo atakuwa anaona comments, zile comments zote ambazo mna comment, I'm very sure anaziona, au sio? Waithera Mwangi anasema it's the way you acknowledge God. Okay. Watu wanazungumza sana kwa hiyo. And Angela anasema there is something I love you about Lynn, the fact that you acknowledge God and you remember where he is brought you from. May he raise a generation that will worship and acknowledge him through your stories. Yours is truly a purpose-driven life. You are truly an inspiration. Wow. Huu ni ujumbe mzuri sana kutoka kwa Angela. Thank you so much. Susan hapa anasema don't choose comfort over your dream. I needed to hear this too. Thank you Lynn. Keep soaring. We love you. Comment nyingine hapa kutoka kwa Isabella anasema Kenya is honored to have such an amazing person. Your kind heart as you serve the giver with your talent. You are blessed. Wow. What a love, what a love kutoka kwa mashabiki ambao wanampenda sana Lynn. Wow, naona Peter Musyoki tena amerudi hapa kusema I need her to help me too. Nataka kukua interviewed. Wow, thank you so much Musyoki. Kuna email ambayo wacha ni hiyo email ambayo inakuja hapa kwenye screen. Hiyo ni email ya Lynn. Kwa hiyo unaweza ukatuma story yako pale kama unataka kuzungumza naye. Hiyo email ni lynngugishow@gmail.com, and of course utapata nafasi Ya kuzungumza na Lynn. Trending Now TV anasema Swift Media kazi poa, thank you so much. By the way, wase Trending Now TV, he is my good good friend and of course alikuwa ameni interview wakati ambapo nilikuwa msanii, although bado sijaacha usanii. Kwa hiyo tuingieni pale pia tumpe support. Wakati ambapo tunawaambia msubscribe, inamaanisha mnakuwa mmetusupport sana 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 big time, na pia manze, asanteni sana sana. Wow, comments ni nyingi sana. Niambie unamkumbuka Lynn kwa kipi, and of course uniambie ni story gani ambayo Lynn aliifanya ukahisi kwamba umeipenda sana. Story ya mwisho ambayo iliblow sana ni story ya dada fulani ambaye anaitwa Phyllis ambayo alifanya part 1 na part 2 na ikaingia trending ya number 1 na number 2 zilikuwa ni Tuko. Hiyo show ndiyo show ya mwisho ambayo ilifanya vizuri sana yake Lynn, and of course nafahamu alikuwa ameshoot show nyingi sana kwa sababu hata baada yake kuondoka pale kuna show ambazo zimekuwa zikiwekwa back to back. Okay, Roslyn anasema, "I just can't express the smile that I get every time I see you. It's through you I got the limelight, the many calls of people saying I bless them to date, the push in my career, both YouTube and branding. I can't express it all. You are my destiny connector. May Almighty God walk with you today and forevermore. Nakupenda bure." Wow. Mtazamaji, huo ni upendo mkubwa sana kutoka kwa mashabiki. Kutoka kwa mashabiki ambao wanampenda sana Lynn Ngugi. Comment nyingine hapa kutoka kwa Devans Empire anasema, "You are an amazing and a rare journalist to come by. You are destined for the best. You inspire me." Watu wengi sana wanakuwa inspired sana na Lynn Ngugi. Kama vile nilikuwa nimekueleza kwamba kuna Mungai Eve ambaye alikuwa anadai kwamba wakati ambapo alikuwa akianza alikuwa anamwangalia sana Lynn. Kwa hiyo hata baada ya Lynn kuondoka ilimshtua sana kwa sababu Lynn alikuwa ni mmoja wa watu ambao alikuwa anawaangalia sana sana. Kwa hiyo ndio maana utaona watu wengi sana wanamzungumza Lynn kama mtu wa aina hii, mtu wa aina hii tofauti, mwingine atasema hivi. Kwa hiyo kila mtu napata anakuwa na maoni yake tofauti tofauti, au sio? Comment nyingine hapa kutoka kwa Hannah Njeri anasema, "Girl, you will never regret for making this decision. I strongly believe that God has your back. We love you so much, Lynn." Wow, huo ni upendo mkubwa sana kutoka kwa mashabiki ambao mtazamaji wanaendelea kuzungumza. Ikiwa basi unataka kuzungumza nami, join hii live stream hapa and of course utapata nafasi ya kuzungumza nami na pia kutoa maoni kuhusiana na story ya Lynn Ngugi kuondoka pale Tuko. Ameeleza mwanzo wa video hii, basi alikuwa ameshaeleza kila kitu. Kwa hiyo kama ndio una join hii live video, basi Lynn ametangaza wazi kwamba ameondoka pale Tuko na haendi popote, yuko tu kwenye channel yake ambayo ni Lynn Ngugi, and of course atakuwa anakuletea exclusives na interview stories na vitu vingi ambazo alikuwa akizifanya pale Tuko, utakuwa unazipata kwenye YouTube channel yake ya Lynn Ngugi. Kwa hiyo cha kufanya ni subscribe, kwa sababu updates zitakuwa zinakujia hapa live and direct, na pia kwenye YouTube channel ya Lynn Ngugi utakuwa unapata updates nyingi sana pale. Kwa hiyo comment hapo uniambie unamkumbuka Lynn kwa kipi, uniambie Lynn alikuwa na kuinspire kwa njia gani, na pia ni kipi ambacho ungependa aweze kukifanya zaidi. Moses Kabu anasema, "The best thing you can ever do in life is to impact life. It's the only thing that you will look back and be grateful that you did. And Lynn, you are doing it. God bless you and continue spreading the word." Wow. Elizabeth hapa anasema, "Lynn, you are a treasure and a gift to this generation. May God help you accomplish this perfect will." Wow. A noble means anasema, "Such a noble soul that our God will raise you more higher. Thank you for spreading the giver." Aksha anasema, "Wow, wow, I love you. I love how you acknowledge God in everything. It's true, God is full of possibilities. How I pray utaenda far, my sister." Wow. Unajua nasoma hizi comments zote hivi na naona kiasi gani watu wanampenda Lynn Ngugi. Kwa hiyo nasema mpenzi mtazamaji, Huu upendo ni wa wapi jamani? Inamaanisha Kenya kuna watu ambao wanapendwa sana. And of course wiki ijayo tunaweza tukawa hapa, tutakuwa na Mungai Eve atakuwa anazungumza nasi hapa Swift Media, atakuwa anatueleza mambo mengi sana ambayo yanafanyika kwa career yake na vitu kama hizo. Yeye ni one of the best na YouTubers kutokea hapa 254, and of course tutakuwa tunakuletea exclusives zote hapa Swift Media. Aksha Joseph anasema wow, wow, I love how, okay, hiyo nilikuwa nimeshasoma. Caroline Mugo anasema may Almighty God be with you, Lynn. I love how you are selfless to what you do. Keep trusting God, he will guide you more. Wow. Nataka niendelee kusoma comments. Comments ni nyingi sana. Hakikisha kwamba like hii video mtazamaji, and of course tutakuwa tunasoma comments za watu wote ambao wanaendelea kucomment kwa hii live video. Kitu kingine ambacho Lynn amekizungumza ni kwamba director ambaye alikuwa anafanya naye kazi pale Tuko atakuwa ni director ambaye bado atakuwa anafanya naye kazi pia kwenye channel yake ya Lynn Ngugi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata baada yao kufanya kazi pamoja kwa muda mrefu, mpaka sasa hivi wataendelea kufanya kazi pamoja na hawaachi kufanya kazi anytime soon. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wataendelea kufanya kazi pamoja. Anaitwa Director Ochieng. Kwa hiyo Lynn, inaonekana bond yao iko nzuri sana kwa sababu ya kazi ambayo wamekuwa wakiifanya tangu wakiwa shuleni wakisoma pamoja mpaka na kufikia muda huu. By the way, Lynn amekaa pale Tuko miaka 4 mpaka siku yake ya kuondoka ikawa imewadia, ambayo ni siku ya wiki iliyopita, lakini ametangaza siku ya leo na akapeana sababu ni kwa nini aliondoka pale Tuko. Of course, hayo nimesha kueleza yote. Mwingine hapa anaitwa Stanley anasema the fact that it all stems from God, you are headed to greater heights. Keep impacting your generation, girl. Chinese Kiki anasema you are so humble, Lynn, and cheers to the new beginnings. All the best. Huo ni upendo mtazamaji ujue. Huo ni upendo mkubwa sana. Watu wananchi wa ndio wananchi ifikie kwamba wanakupenda kiasi hicho, lazima basi wewe unafanya kitu cha maana sana, kile ambacho kitafanya wananchi basi wakuaminie na waone you deserve huu upendo. Huu upendo unaohitaji kweli kweli. Okay. Trending Now TV, naona mwelekezi wangu ananiambia kuna comment nyingine. Trending Now TV, my brother anasema nice topic Majoka, I can't wait for that big interview ya Eve Mungai. Wow, thank you so much Eve Mungai. Tumeshafanya naye interviews nyingi, lakini kukawa kuna issues kidogo za hapa na pale, kwa hiyo tukawa kidogo interviews hazikuwa aired hapa Swift Media, na pia kwa hiyo inabidi sasa tuweze kufanya zingine. Tumefanya interviews kama 4 hivi zikawa zina bounce, tunazifanya zinakuwa poa, lakini of course unafahamu Swift Media kuna team, kwa hiyo kunakuwa kuna issues, hizo interviews zinakuwa hazitakuwa aired hapa live kwa sababu ya mambo ya hapa na pale. Lakini wiki ijayo tutakuwa na Mungai Eve, atakuwa anatueleza mengi sana ambayo yanahusiana na career yake na kuwa one of the best YouTubers kutokea hapa 254 na vitu kama hizo, au sio mtazamaji? Okay. Nataka niangalie comments zingine. Comments ni nyingi sana ambazo zinaingia hapa. Kutoka kwa huyu ambaye anaitwa Wycliffe Odhiambo anasema Lynn Ngugi, this is a good chapter you've started. You are always an inspiration. God bless you. Avera Moses anasema Lynn, you are a blessed soul. You made me realize that God is always there for everybody. Will always follow you, girl. You made me learn so many things. By the way, mimi pia ni mmoja wa watu ambao nimesoma vitu vingi sana kupitia kwa Lynn. Kwa hiyo naweza nikasema nimesoma vitu vingi sana. Kwa hiyo vitu vingi hata nazozifanya hapa Swift Media utapata vingi nimesoma kutoka kwake na vitu kama hizo. Kwa hiyo inakuwa hivyo mtazamaji. Naomba kama unamkumbuka Lynn na vitu fulani fulani uniambie hapo unamkumbuka kwa kipi na ni kipi ambacho ungependa kufahamu kwa nini aliondoka Tuko na vitu kama hizo, and of course amezungumza hayo yote. Kwa hiyo nitaendelea kusoma comments za mashabiki ambao Wanazungumza kuhusiana na Lynn Ngugi. Comments ambazo mna comment, mwelekezi wangu anahakikisha kwamba anaziweka hapo kwenye screen. Kwa hiyo kama una maoni au unataka kuzungumza nasi hapa live on air, kama unataka kuzungumza nasi kupitia njia ya simu, kupiga simu, unaniambia tu. Kama unataka kuja hapa kwenye screen, basi utaniambia tu hapo kwenye sehemu ya comments, na basi nitakuwa na kuleta hapa kwa screen na utakuwa unatoa maoni yako kuhusiana na hii story kubwa ambayo inamhusu Lynn Ngugi, one of the best watangazaji bora zaidi kutokea hapa 254, ambao wamebadilisha maisha ya watu wengi na ambao wamehakikisha kwamba watu wanakuwa inspired kwa njia tofauti tofauti, and of course kuhakikisha kwamba nchi ina grow na kuhakikisha kwamba watu wako in a digital way. Kitambo ulikuwa unapata kwamba watu wanafanya interviews, lakini mpaka sasa kuna kipindi fulani ambacho kinakuwa aired katika televisheni fulani. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba una watch au unatazama televisheni. Ukishatazama televisheni, hapo ndipo ambapo utapata ile topic. Kwa hiyo nowadays sio lazima utazame televisheni ili kupata story. Kwa mfano, sasa hivi taarifa fulani ikitokea, utapata sisi Swift Media au online media nyingine yoyote, utakuwa kwanza kabla ifike kwenye TV, tayari online tutakuwa tumeshaifahamu. And of course online imekuwa kubwa sana, watu zaidi ya 100 wanatazama. Thank you so much, bless you. And of course sasa nilikuwa nazungumza kuhusu online. Utapata online ni kubwa sana. Ulikuwa unapata mtu anaenda kwa TV kushare story yake, lakini kupitia digital unapata watu wanashare story zao na watu wanapata kuwa encouraged na vitu kama hizo. Kwa hiyo Lynn ameplay part kubwa sana kuhakikisha kwamba watu wanapata stories kupitia mitandao, YouTube, Facebook, kuna platforms nyingi sana ambazo watu walikuwa wakishare stories na and of course watu wanazifurahia ujue. Okay, kuna huyu ambaye anaitwa Nora anasema whoever puts his or her trust in the Lord shall never be disappointed. Nora amezungumza hiki kikanikumbusha kwamba wakati ambapo Swift Media ilikuwa inaanza, kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea na ikafikia mpaka pahali channel ikapotea. Kukakuwa na issues, tukawa hatuna access, channel imepotea, kwa hiyo ni kuanza tena kutoka fresh. Lakini kujiamini na kupush harder na kuhakikisha kwamba una kula kile ambacho ni chako, ndio maana mpaka siku ya leo tuko hapa na nyinyi mashabiki ambao mnatazama, God bless you, na msiwahi kosa hata pendo la kujoin hapa na kuhakikisha kwamba tunapata kuchati hapa, au sio mtazamaji? And of course comments ni nyingi sana, nitaendelea kuzisoma. Molly Nyakiti anasema why do I love this woman this much? Every word you say inaniguza sana. You are an amazing and blessed. May God continue to bless you. It's funny to love people you have never met in person. This is unique. Wow. Nikunywe maji kwa sababu ya hilo. Sio rahisi mtazamaji kumpenda mtu ambaye haujawahi mpatana na yeye ama kitu kama hicho. Kwa mfano mimi nawapenda sana mashabiki ambao na wafuatiliaji wa Swift Media. Kwa hiyo sijawahi patana na nyinyi, lakini as soon as tukifikisha zaidi ya subscribers 100,000, nitahakikisha kwamba nachinja mbuzi pahali na watazamaji wa Swift Media tutaungana pamoja na tule kuku pamoja, au sio? Naona Trending Now TV kwa mara nyingine hapa anasema true bro, online media is the future. Wow, online media ndio future. Na sasa hivi najua watu wengi hapa ambao wanatazama hawajalala, kwa hiyo utapata kwamba wako pale wamerelax, wamechill, wanatazama, hawako kwa TV, kumaanisha wanapenda sana vitu ambazo zinaendelea kule online. Kwa hiyo unaona kiasi gani watu wanakubali online, na online ndio future. Yani tuko digital sasa hivi. Si eti kwamba mainstream hawafanyi kazi nzuri, lakini unaenda na wakati, au sio mtazamaji? Wow. Comment nyingine hapa kutoka kwa Ek Kiai Media anasema you are blessed Lynn, and your gift will take you before a great man. The fact that you are born in the ghettos doesn't mean you can't inspire the world. You are an inspiration. By the way, Kuna watu ambao huanga wanajichukia, wanaona, oh, nimezaliwa ghetto, oh, nimezaliwa maisha fulani, oh, nimetoka kwa familia aina fulani. Kuna mtu kwamba anajichukia, anaona hawezi na vitu kama hizo, lakini ukijituma na uombe na uhakikishe kwamba unafanya the right thing, basi you never know kesho utakuwa nani. Kwa hiyo Lynn alizaliwa ghetto na siku ya leo dunia nzima na nchi inamwangalia kwa vitu ambazo anazifanya kubadilisha maisha ya watu na vitu kama hizo. Kwa hiyo inakuwa ni freshi kabisa. Okay. Carol Muthoni anasema how I love how you acknowledge God in your journey. It's not about the gift, but the giver. Keep going, you and may God order your steps. Wow, mwingine anasema I'm so happy to be part of your amazing audience, Lynn. You are such an inspiration to us. Go, go, girl. Okay. Maladasha anasema you have been my role model and also to many. Still you have inspired a lot. Nadhani anasema a lot of people. You have changed a lot of people in our society. Mostly I do like your simplicity and your humbleness, your acknowledgeness, your kindness, always on another level, Lynn. God bless you. Mwingine anaitwa Samantha Sheila anasema God has been grateful. Here you are again. Be blessed always, Lynn. May this other journey be a blessing to you. Wow. Jamani, upendo mkubwa ujue mtazamaji. Sio rahisi ujue, dunia nzima inakuangalia. Alafu baadaye comments ambazo zinakuja ni Mungu akubariki, umeni inspire, na kuangalia sana, wewe ni mtu ambaye umebadilisha maisha yangu, na vitu kama hizo. Kwa hiyo unaona kiasi gani Lynn amebadilisha maisha ya wengi. Kwa hiyo sababu nyingi ambazo zilimsababisha Lynn kuondoka pale Tuko ni baadhi ya hizo. Alitaka kugrow na watu wengi wamezungumza sana kuhusiana na Jalango kwamba alichangia Lynn kuondoka pale Tuko. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hata kama alichangia, at the end of the day sometimes ni poa kugrow. Sio vizuri kuishi pale pamoja au kuwa kwa comfort zone. Ni vizuri kuhakikisha kwamba una grow na mpaka yani ni vibaya sana kuwa kwa comfort zone. Hakikisha kwamba una grow na unakuwa more open minded kwa vitu ambazo unazifanya, au sio mtazamaji? Na ndio maana siku ya leo utaona Lynn watu wanamwangalia na watu wanamzungumza sana. Angel Imali anasema I just love how you acknowledge God. May he guide you and open more doors for you. Sally George anasema you've been such an inspiration, Lynn. Go on and do what you do best. We are right behind you. God is faithful. Lydia anasema Lynn, may God bless you. You have changed many souls out here. I pray that may Almighty God protect you as you do great job. You have really inspired me a lot. Wow. Grace Mutua anasema God is taking you higher and higher. Continue impacting lives positively. We love you. Mwingine anaitwa Gift Ben anasema you inspire my life. Share, okay. Sometimes forget cooking while watching and listening to your stories. Wow. Kwa hiyo unaona kuna mtu ambaye wakati mwingine ndio anapika sapa lakini kidogo anasahau kwamba anafaa kupika wakati ambapo anatazama stories ambazo Lynn Ngugi amezifanya na vitu kama hizo. Kwa hiyo unamaanisha kwamba anamkubali sana na huyu ni die hard. Ni die hard au ni die hard? I don't know man. Lakini ndio hivyo. Kama vile kuna watu ambao wanatazama hapa, mtazamaji, nahisi vizuri sana eti siku ya leo Swift Media tunaenda live na kunakuwa kuna watu ambao wanatazama, na nahisi ni vizuri sana eti siku ya leo kuna watu ambao zaidi ya 100 ambao wanatazama hii video sasa hivi hawajalala, kumaanisha kwamba wanatukubali. Na nahisi vizuri pia tulianza from zero mpaka sasa hivi tunakaribia subscribers 60,000, kumaanisha kwamba watu wanatukubali, watu wanapenda kazi ambazo tunazifanya, na ndio maana basi unapata growth inakuwa na ukiwa positive na kuhakikisha kwamba unawapa wananchi kile ambacho wanachokihitaji, wanachokipenda, wanachokitaka. Kwa hiyo ndio maana mpaka mida hii najua mko hapa mnaendelea kutazama. Basi endelea kutoa maoni, uniambie Lynn Ngugi unamkumbuka kama mwanamke wa aina gani? Unamkumbuka kama mtu ambaye alisaidia nchi na wananchi kwa njia gani?
Basi tupate kuzungumza, mniambie hapo kwenye sehemu ya comments, au sio? Naendelea kusoma comments. Niliwaambia kwamba niko hapa kwa lisali moja, kwa hiyo comments zote ambazo zinaingia mimi nahakikisha kwamba nazisoma. Uniambie unamkumbuka Lynn kwa kipi, unahisi alibadilisha maisha ya watu kwa kiasi gani, au alibadilisha hii nchi yetu kwa kiasi fulani. Naomba tu mnieleze hapo kwenye sehemu ya comments, and of course naona upendo wa mwingi sana. Comment hapa kutoka kwa Nikki anasema, "Lynn, I'm so proud of you. May God guide your way and lift you up to reach the highest heights." Mwingine anaitwa Gabriel anasema, "When you put God first, you never fail in whatever you do." Lucas anasema, "So powerful message. God bless you, Lynn." Damaris anasema, "Congratulations Lynn for this bold career move. It was long overdue and you know what? You deserve the best life forever." Wow. Mwingine anasema, "We well elaborated. This is going to be an awesome. I can't wait. Such a lovely woman with a big heart." Wow. Nelly anasema, "We love you so much. Through the stories you brought in Tuko has inspired many. I know it is just the beginning. More and more content coming up." Wow. And of course anasema back to back content. Hakuna kulala mtazamaji, atakuwa anakuletea content after content, content after content. Kwa hiyo consistency na kuhakikisha kwamba unawapa wananchi kile ambacho wanakitaka. Eve anasema, "Hi Lynn, I believe you are doing great and God is still sharing you with his abundant provision, sending new love from a positive vibe from Tanzania." Wow, watazamaji wote wa Tanzania wanamfuatilia pia, na kwa hiyo ndio maana upendo unakuwa mkubwa sana. Comments zote ambazo mnazituma mimi naziona kwa sana, kwa hiyo nitahakikisha kwamba nasoma na pia na big up. Kwa hiyo kwa muda huu tuendelee kurusha emoji za fire. We only have 5 minutes tumalize. Na pia nitakuwa na big up kila mmoja ambaye amekuwa tuned in hapa na wale watu wote ambao wananitazama mida hii ya saa 4:07. Tumekaa hapa mtazamaji kwa muda wa lisali moja, kwa hiyo mmekuwa nyinyi wote mkitazama, inamaanisha kwamba mnaikubali sana Swift Media and of course mnampenda Lynn Ngugi na mlitamani sana kujua ni kwa nini Lynn Ngugi ameondoka Tuko na vitu kama hizo, na yeye mwenyewe ameshaeleza kila kitu. Na basi mtazamaji, nami hapa nikakuja kukueleza mengi zaidi and of course kufanya hii recap ili upate kuelewa kwa undani zaidi. Ameondoka anaelekea wapi? Over 112 watching. Wow. Comments zinakuja kwa wingi sana. Esther anasema, "Don't be afraid, God has his purpose for you, keep walking." Lucy anasema, "You haven't left Tuko, but you have just turned another page because the work continues. Kudos to you Lynn, supporting you." Another one here from Janet anasema, "May God guide and okay, hiyo kidogo inazungumza Kikuyu. Lynn, you were destined for greatness. May God bless and expand your territories. You are such a vibe." Okay. Florence anasema, "Go girl, you are an amazing soul. God be praised." Okay. Sijui mbona watu wameanza kutuma message za Kikuyu kidogo. Kikuyu nitaruka kwa sababu kidogo inanichanganya kusoma ujue. Okay. Naomba tutumie Kiswahili au Kizungu mtazamaji. Mtu akitumia lugha ya mama kidogo itakuwa inanichanganya. Elvis anasema wow, hizi ambazo nazisoma ni zile ambazo watu wanazituma kwa official WhatsApp ya Swift Media na pia kwa mitandao zingine, na pia kwa comments hapa pia nimekuwa nikizisoma na nitamalizia nazo kuzisoma kabla in the next like 3 minutes. Elfie anasema, "There is something about the third floor. Women in there that is unstoppable. Your dreams drive you. In fact, you get wigs. Go for it, girl. Much love." Wow. Wow, comment nyingine hapa, comments ziko nyingi sana. Naona Trending Now TV anasema MJK wa role model. Wow, thank you so much. And of course, naomba mtazamaji kama unataka kuzungumza nami hapa live, naomba ujoin hapa. By the way, Trending Now TV, ikiwa unaweza join hii live, naomba ujoin sasa hivi Tupate kuzungumza mambo. Naomba ujoin hii live, naomba niwekee link hapo ili mjoin hii live tuzungumze mambo mawili matatu dakika chache zilizobakia. Trending Now TV nimekuwekea hiyo link hapo kwa comments, click your link itakupeleka direct kwa hii studio, na basi utaweka jina la channel yako au jina lako, then utakuwa hapa na tupate kuchat, au sio? Tupate kuzungumza hapa kwenye live hapa tupate kuzungumza mambo mengi sana ambayo yanahusiana pia na channel yako, au sio? Wiki ijayo tutakuwa na Mungai Eve hapa, atakuwa anatueleza mengi kuhusiana na maisha yake na kuhusiana na career yake na vitu kama hivyo. And of course tutakuwa tunafanya vitu vingi sana hapa. Kwa hiyo mtazamaji, ambacho ningekuomba ni uendelee kusubscribe na pia kutoa maoni, kuzungumza kuhusiana na mambo ambayo yanayoendelea huku nje. Lynn Ngugi tayari ameshaondoka, tuko na baadhi ya hizo comments ambazo unaziona hapo ni comments ambazo wengi wamezitoa wakati huu ambapo Lynn, watu wanauliza Lynn ameondoka tuko hivi, anakoelekea ni wapi? Atakuwa anafanya pia stories ambazo alikuwa akizifanya, kwa hiyo hajabadilisha topic sana. Kwa hiyo atakuwa anazungumza pia wananchi kama kawa, atakuwa na share stories na vitu kama hizo. Hizi ni comments ambazo watu wamecomment, kwa hiyo naendelea kuzitupia hapo kwenye screen. And of course kama una maoni basi comment hapo chini, kwa sababu tunakaribia kumaliza. Na pia kama unataka kuzungumza nasi kwenye simu unaweza ukapiga, na pia unaweza ukatuma ujumbe wako hapo kwenye WhatsApp na pia hapa kwenye comments. Lakini pia kama unataka kuja hapa kwenye screen unaweza uka request hapo, and itakuwa unyamwezi mwingi kabisa. Okay. Naona muda wetu kidogo umekwisha. Kwa hiyo mtazamaji, kwa wale wote ambao wamekuwa tuned in, God bless you, God bless you. Na pia tuendelee kuganda hapa Swift Media kwa sababu tutakuwa tunakuletea topics nyingi sana, mambo mengi ambayo yanaendelea huku kwenye entertainment na pia stories nyingi ambazo zinazungumzwa huku nje, au sio mtazamaji? Mimi naitwa MJK, or you can call me Majoka MJK, and we are out.